Kwa kweli mtu unapoingia kazi kuna pesa unapata kwa sababu umeajiriwa. Wengi wao useme officers wetu, askari wetu, wakiwa wachanga kabisa, hawajajua kutumia pesa zao. Unajikuta watu wengi wanajiingiza katika furaha ya kujifurahisha, kutumia pesa bila na mpangilio, kutumia pesa kwa namna ambayo hawezi hesabu ama kuangalia kile inachorudi baadaye. So anajikuta kwamba muda inasonga, na ukizoea tabia ya kujifurahia tu bila kuweka ni kuwekesha ni tabia fulani. Lazima mtu uanze kujifunza mpaka inakuingia, na usipojifunza unaweza ingia katika mafundisho hali ya kutumia pesa vibaya. Na wengi wao kama vile tumeona, tumehisi tukiona, unakuta mtu hajajipanga, wakati wa retire imefika na sasa anaanza kuhangaika kwa sababu hakika mshahara itasimama na kila ako nacho haitamshikilia afike kiwango cha kufurahia kila alichokiweka. Lakini wengi wao walipoweka, wale wanaoweka kidogo huku na kule, biashara kule na pale, na hakika unaona anaishi maisha ya kufurahia. Na hivyo basi natueleza kwamba sisi wenyewe tujipange kwa namna yoyote, kwa hali yoyote. Na kujipanga inahitaji hekima ya kuinvest, ya kuweka kile umepata, kuweka vizuri, kuinvest katika plots, kuinvest katika money market. Na kuna ushauri mwingi ukifuatilia kabisa, kuna wale watu wanaweza shauri wewe namna unaweza wekesha pesa zako kidogo kidogo, ujaza kibaba. Na kuweka pesa tu kwa bank haiwezi endelea kukua. Ni vizuri uweke bank, ni mzuri kuweka katika projects kama plots, kuingia katika miradi. Na